Kupiga miayo kila wakati ukiwa unaomba, okay? Hili nadhani ni moja ya matatizo ambayo watu wengi wanayo na baadhi hawajajua kwamba ni tatizo. Nimeona kwenye comment mtumishi mmoja ameuliza na kujibu. Naomba kama ni mgeni hapa hakikisha umesubscribe ili uweze kupata video zote moja kwa moja. Okay. Sasa ukiona wakati wa maombi unapiga sana miayo, na wengine sio wakati wa maombi, wakati wa maombezi, yani ukiwa unaombewa na mtumishi. Kama ambavyo kwanza lazima ujue hiyo miayo sio kitu cha kimwili, ni kitu cha kiroho. That's why inatokea wakati unaomba. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Okay, kwa sababu unapoomba ni mwingiliano katika ulimwengu wa roho. Unapopiga magoti kuomba, maana yake unajaribu kufanya transactions kati ya ulimwengu wa mwili na roho. So mtu anapopiga miayo, cha kwanza lazima ujue. Cha kwanza lazima ujue ni kitu cha kiroho. Sasa katika mwili unapopiga miayo ni uchovu, si ndio? Lakini katika ulimwengu wa roho pia ni the same. Kwa maana nyingine, hii inaambatanishwa na roho ya uzito, roho ya uchovu. Na utajuaje? Ukishaanza kupiga miayo kuna kama ka uchovu kanakuja kwenye kuomba. Na mara nyingi maanga yao pia yanakuwa yamezuiliwa. Wanapata ugumu sana kwenye kuomba. Maanga yao yanakuwa yamezuiliwa. Kwa wakati anaomba, anaona kuna mzigo. Mara nyingi adui anakuwa ameweka kitu kwenye anga lake. Na sometimes utajua kwa sababu unaomba leo hali hiyo inatokea, tena unakuja kuomba inatokea. Okay. Lakini pia hii inaweza ikaonekana vipi? Unaweza ukakuta ni mtu ambaye humalizi mambo. Yaani unaanza kitu afu ni kama unakuja uchovu fulani unaachana nao. Uzito katika ulimwengu wa roho. Hii ili ushughulike nayo lazima uwe serious na maombi. Very very serious. Na sometimes tafuta wenzio ambao ni waombaji, uombe nao. Lazima ujue watoto wa Mungu sometimes sio kila kitu ni cha kupambania peke yako. Kuna wakati tafuta waombaji wenzio, omba nao pamoja. Maombi ya pamoja ni ya muhimu. Kule kwenye madhabahu tunaomba kila siku saa 9. Unaweza ukajoin kwenye 0627 9454 34. Okay. Sasa ufanye nini? Cha kufanya nimeshakwambia ni kuomba, lakini naomba tuombe hapa. Okay? Naomba tuombe. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa rehema zako. Ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe katika jina la Yesu. Amen. Naomba nikuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa rehema nyingi, mtakatifu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Hayuko wa kufananishwa na wewe. Wewe peke yako ndiye Mungu na hakuna mwingine. Ninaamuru sasa uzito wowote kwenye ulimwengu wa roho, utumwa wowote kwenye ulimwengu wa roho, utumwa wowote. Kuna wengine hiyo hali inatokea kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho nafsi zao zinatumikishwa. Kuna wengine hii hali inatokea, Roho Mtakatifu ananisaidia. Kuna watu wengine inatokea hiyo hali ya kupiga miayo kama signal ya kwamba nafsi yako inatumikishwa kwenye ulimwengu wa roho. Kumbuka nafsi yako inaweza ikawa mahali inafanya kazi na wewe usijue. Katika jina la Yesu Kristo ninaamuru kila aina ya utumwa wa nafsi, kila aina ya utumwa wa nafsi, kwa damu ya Yesu nafuta uhalali, na kwa moto wa Roho Mtakatifu nateketeza hiyo connection. Achia nafsi yake, achia nafsi yake. Hiyo miayo inayokuja kila wakati wakati wa maombi, I stop it, na nguvu yoyote iliyo nyuma ya hiyo miayo naipiga Kwa radi katika jina la Yesu. Naipiga kwa radi katika jina la Yesu. Naipiga kwa radi katika jina la Yesu. Achia nafsi yake. Namtoa kwenye utumwa. Achia nafsi yake katika jina la Yesu. Huo uzito uondoke sasa. Achia anga lake, anga la maombi, anga la uchumi. Achia anga lake, achia anga lake kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya giza achia sasa, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Be delivered in Jesus name. You are healed in Jesus name. Katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Amen. Tumeomba tukiamini. Sante Yesu, sifa, heshima na utukufu vina wewe. Namfunika mwanao kwa damu ya mwana-kondoo in Jesus name. Mtoto wa Mungu, unaweza ukaweka ushuhuda wako hapo chini na itakuwa baraka sana. Na hili ni tatizo la watu wengi sana, unaweza ukashare kwa watu wengine ili wasaidie. Na haya maombi unaweza ukarudia kuyasikiliza tena na tena na itakuwa baraka sana. Nimekwambia usisahau kusubscribe, kuna videos nyingi ambazo tutaachilia hapa na zitakuwa baraka sana kwako wewe ambaye unatamani kukua kiroho, wewe unayetamani kuwa na mahusiano na Mungu, wewe unatamani kuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu, na itakuwa baraka kubwa sana sana. Mimi naitwa Frank Bwenge, ni mtumishi wa Mungu. Unaweza ukajoin kwenye group la WhatsApp, nitajitahidi nikuwekee linki hapo chini, lakini unaweza pia ukaweka namba yako hapo na tutajitahidi kuhakikisha tunakuunganisha